Haya, mi tayari nishafika nyumbani kwa Mheshimiwa Mbunge Stanslaus Mabula ambaye ni mbunge wa jimbo la Nyamagana Mwanza, na ni jimbo ambalo ndio ama ni wilaya ambayo iko mjini, yani kati town kabisa. Yaani kwa mfano ingekuwa Dar es Salaam tungesema labda Ilala hivi, yani pale pale katikati ya mji. Acha tupige naye story kidogo. Aha, brother, heshima yako.
Bwana, karibuni sana bwana. Safi, mambo vipi?
Asante sana bro. Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh eh?
Naona mmeamua kunitembelea leo.
Yeah, tunashukuru sana kwa mwaliko pia.
Mmenivamia au sio?
Yeah.
Karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru bro.
Karibuni sana.
Asante. Hapa panaitwaje hapa?
Eh bana, hapa ndio nyumbani kwangu na hii ni kata ya Mkolani.
Okay. Okay.
Hapa panaitwa Majengo Mapya.
Aha.
Ehe.
Sawa sawa, hongera sana.
Majengo Mapya ni eneo ambalo lina kama miaka 10 sasa toka limeanza kuwa eneo ambalo watu wameanza kukaa zaidi ya miaka 10, 12 hivi.
Okay.
Mfano mimi nimekuwepo hapa toka mwaka 2000 na something 2006, 2007.
Muda mrefu sana.
Muda mrefu kuanza maandalizi na nini, at least mwaka 2000 kama na 10 hivi ndio nikahamia kabisa kwenye mazingira haya. Kwa tumejaliwa.
Hongera sana bro.
Nakushukuru sana.
Sawa bana, sisi kwanza tunashukuru kwa mwaliko mzuri ambao umetualika na hii ni heshima kubwa kiukweli.
Karibu sana.
AyoTV na millardayo.com tunaendelea kukushukuru sana.
Asante sana.
Yeah, lakini kubwa zaidi bro ambalo sisi tumekuja kufahamu, tunataka tujue yani mbali kwa sababu wananchi ama Watanzania wengi wamezoea kuwaona nyie mkiwa bungeni kule kwenye TV ama kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kubwa zaidi sisi tunataka tutazame kidogo, yani ukiwa nyumbani maisha yako na jamii, lakini pia nyumbani unajihusisha na nini sana ambacho ukiwa nyumbani lazima ukitekeleze.
Sawa. Basi karibuni sana, nafikiri tutapata muda wa kuongea, maana kama unavyoona nyumbani kwangu ni hapa na mazingira yangu ni haya. Kuna bustani, of course natumia muda wangu mwingi hapa, nafuga fuga pale vikuku, sio kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya matumizi, lakini bustani nalima humu ndani. Kuna bustani za mboga mboga humu, lakini nafanya matunda, miti ya matunda kama unavyojua bustani za tofauti kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo kama hivi unavyoona huku ni kuku wa kula nafikiri, sio wamemaliza, lakini kuna mbuzi wameshazifunga nje.
Okay. Mhm. Ah. Okay.
Kwa hiyo tunaweza kusema kama unaona hizi banda, mabanda yani kwa ajili ya mbuzi, lakini kwa upande wa pili kule kuna mabanda kwa ajili ya kuku.
Okay.
Kwa muda mwingine unanunua vikuku vya kutosha vinakaa humu ndani, unakuwa na vimbuzi kidogo.
Sawa.
Maana unajua sisi wawakilishi hivi ni wawakilishi wa watu.
Sawa.
Wakati mwingine unaamua tu Jumamosi unaalika watu, mnakaa mnazungumza, au watu wanakuambia bana, tunataka tukutembelee Jumamosi, vikundi mbalimbali, kwaya na nini. Kwa akija hapa basi angalau wapate chochote.
Sawa sawa.
Kwa hatuwezi kuwa tunakimbia kwenye manunuzi kila siku.
Mhm.
Kwa hiyo muda mwingine tunafanya hivyo kwa ajili ya jamii ambayo tunaishi nayo.
Okay. Sawa sawa.
Lakini kama unavyoona, mengine ya kawaida tunapanda panda pilipili, bustani yetu hii tunalima na vitunguu.
Okay.
Unaweza kuona hapa nikiwa nyumbani Jumamosi hivi nafanya kazi kidogo ya kumsaidia mama kidogo.
Sawa. Okay. Sawa.
Kiola vitunguu vipo sio? Unaona kama vitunguu vile ni zao la hapa hapa.
Ah. Okay. Aha. Sawa. Bana, inakuwaje bro? Kama kawa eh? Mishe vipi sasa? Sawa sawa. Asante sana bana. Aha, okay. Kwa hivi vimetokea hapa hapa.
Hivi hapa hapa, hivi napanda hapa hapa mwenyewe tunatengeneza vigarden kidogo.
Okay.
Basi tunarahisisha matumizi mengine ya kwenda sokoni kila siku. Kwa hiyo kama hivi una kabustani kadogo tu unaweza ukatengeneza vizuri ukapanda, basi unaweza kupata nyanya kwa wakati, unaweza kupata vitunguu, unaweza kupata mboga mboga.
Ya bana. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini ndio hivyo sema, bahati mbaya mmekuja wakati ambao tunaanza kutengeneza upya. Nitakuonyesha pale eneo tunalolima kwenye garden.
Okay.
Tumeacha eneo moja la wazi kabisa, tumeliacha na udongo. Kwa hiyo shughuli yake ni hiyo, kama sina kazi nafanya, lakini kama sipo tumeshafanya, wapo wadogo zangu wananisaidia, mambo yanaendelea mbele.
Sawa sawa. Okay. Safi bana, hongera sana bro.
Bana. Asante sana.
Nimependa sana bana. Kwa hiyo hapa hapo unaweza kukata miezi kadhaa hujaingia sokoni.
Uingii sokoni kutafuta kitunguu.
Naona garden kidogo.
Garden kama hapa, unajua kula pia ukipanda hivi unapanda kidogo na malimao kidogo.
Okay.
Kama huu ni mti wa malimao.
Sawa.
Lakini maua maua kidogo.
Sawa sawa.
Na mazingira ya nyumbani lazima yawe kidogo.
Yawe sawa.
Yawe kidogo sawa.
Okay.
Angalau kidogo inasaidia. Ukiona huku tumepanda majani, lakini majani ambayo of course yamesinyaa kwa sababu ya ukosefu wa maji mengi.
Okay. Sawa.
Lakini ile eneo hapa tumeliacha lote wazi. Kwa hiyo hapa ndipo huwa tunaamua tunalima labda mchicha kidogo, tunamwagilia, Tunalima vitunguu kama hivi, unaona tulipanda vitunguu pote hapa, ndio vile umeona tumetoa, na kule unaona ndio wanamalizia kuvivuna.
Wow, kule mbele.
Kwa hivi tumetoa vyote, lakini ukirudi hapa ndio tumepanda tena mbegu zingine ili tuje tusie maeneo mengine tena.
Okay. Okay.
Huwa nafanya hizo kazi nikiwepo nyumbani. Unaweza kuona hizi chungwa ziko nyingi sana humu ndani, na miti ya chungwa kama mitano hivi, kuna miembe.
Okay.
Kwa hiyo matunda pia yanapatikana kama unavyojua, ni muhimu.
Sawa sawa.
Basi maisha yanaendelea.
Okay.
Wewe ambiaga unakaa kijijini, wewe wanaambia hapa ni mjini.
Au sio? Sawa sawa.
Hapa ni mjini.
Sawa sawa. Asante kwa kuendelea kutazama AyoTV. Mara baada ya kuzunguka kidogo, kama ambavyo umeona Mheshimiwa Mbunge Stanslaus Mabula, mbunge wa Nyamagana jijini Mwanza, sio? Ambao ndio wilaya ya kati kabisa ya mjini. Kutuzungusha kidogo na tumeangalia kile ambacho anakifanya nyumbani, tumeona bustani, umeona. Kwa hiyo wakati mwingine pia hata wewe ambaye unatutazama kupitia AyoTV, sio vibaya kujifunza na ukayachukua haya mazuri ambayo pia mbunge anayafanya. Kwa hiyo baada ya hapo at least acha tuelekee kule ambako ndio mara nyingi akiwa nyumbani anakutana na watu wake kule. Yani wakija wakibisha hodi, hawakomei nje ya geti. Yani wanakuja direct ndani na anakwenda kusikiliza matatizo yao pale. Hii ni AyoTV, naendelea kuitazama.
Acha mambo yako wewe. Mzee Michael, shikamoo. Mambo vipi? Ewa vipi?
Bana salama jamani.
Wazee vipi?
Bro Sean.
Wazee wa bodaboda.
Kwema kama kawa.
Mzee Makangala.
Bana salama. Mambo yaendaje sasa? Ah brother.
Poa sana wewe chiza.
Kwema.
Mambo gine. FBI, mbona unazeeka tu rafiki yangu? Umri mkubwa huu wewe. Wako huku. Wewe chiza. Wako huku ngoi. Mwanano? Mzee Kizota. Mambo vipi? Uko vizuri?
Uko vizuri.
Shari.
Shadi.
Mwenyekiti, katibu, kaimu kata. Uko vizuri?
Tuko vizuri. Hakuna shida.
Hamna maneno bwana. Hata meza mzee ni za kinani kidogo. Si unajua sisi Wasukuma
Au sio? Celebrate your heritage.
hatunaga makuu yani
Urithi eh? Ah, hiyo chupa sasa.
kanini? Chupa hapo hapo. Si za kahawa bana, tunakunywaga sisi.
Hizo ziache tu hapo.
Sisi sio wazungu sana. Angu chene.